Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo wanakuwa wanapitia kila siku. Leo hii kwa muda mrefu sana tumekuwa hatuonekani tukiwaletea habari zinazohusu bibi na babu. So rasmi leo hii tumekuja nyumbani kwao kwa lengo kuu moja tu la kuwakidhi nyoyo zenu kwa wale wote ambao mmekuwa mkinipigia simu na kunitumia SMS mkisema Zahir, bibi na babu umewapotezea ama vipi? Mimi nikaona sio mbaya niweze kuja leo hii hapa ni nyumbani kwao, jinsi ambavyo nilipaacha ndivyo pako hivyo hivyo. Sijajua kwa nini, lakini swala la umeme na maji halijaendelea mpaka sasa hivi hapa, lakini kuna watu ambao walikuwa wameshajitolea wakasema kwamba watashughulika nalo. Kwa hiyo wakaamua sasa kufunga wiring za umeme na kila kitu, lakini mpaka sasa hizi sijaona umeme ufungwe. Na ndo huyo huyo jamaa ambaye alikuwa anahusika hapa, tulishia kuzungumza naye wakati anatengeneza nyumba ya Mama Zabibu. Mliona alifanya wiring, baada ya hapo basi sijajua nini kitakachoendelea huku. So ndo huyo ambaye alikuwa ametufanyia wiring kwa Mama Zabibu. Tupo hapa nyumbani kwa bibi na babu, wenyewe hawajui. Bibi, kumbe upo? Vipi? Mtazamaji, nadhani tumeshafika nyumbani kwao. Babu yuko wapi? Okay. Naona mambo mazuri. Father wa Sean.
Marhaba, hali kwema?
Safi, kwema?
Za siku mbili tatu.
Salama. Mbona umekaa nyuma ya mlango bwana?
Bana mimi simeniambia nikae pembeni, wewe ukae na bibi.
Mimi nimesema saa ngapi? Mimi nimesema saa ngapi?
Nakataa tena. Unomfuata si bibi.
Wote nimewafuata wote.
Karibu sana, karibu.
Asante sana.
Kwema nyumbani.
Sisi kote ni salama, sijui nyinyi.
Tunashukuru Mungu.
Babu, mbona unipigiagi simu? Mbona unipigiagi simu?
Umesema siku hizi tuna matatizo, tuache usitupigie kwanza, tutakuja tu.
Yaani nyinyi mna matatizo?
Wewe uliniambia hivyo. Mimi sina matatizo.
Sawa, babu anazingua, utaikata hiyo. Mzee anachonganisha na watu. Naongea na bibi. Bibi vipi?
Poa tu.
Mzima?
Mzima.
Kajua ushaenda na corona.
Sasa bado.
Mbona bibi unipigie simu?
Mzima.
Umenisusa mjukuu wako.
Sijakususa. Vipi matatizo?
Ase salama, yanaendelea.
Yameisha.
Yanazidi kuishi. Leo mbona bibi mfupi sana? Wewe ngoja kwanza, huyu mzee usielewe. Bibi unakula nini? Saizi hii? Bibi mbona uko serious wewe? Leo sielewi umefanyaje?
Mfupi?
Mbona leo umekuwa mfupi?
Si kama kawaida tu.
Au macho yangu yana matatizo?
Si kama kawaida.
Leo umezidi kuwa mfupi bwana. Niambie bibi, nilikuwa nimekumisi kusema mzee yani lazima nije.
Sawa, nashukuru.
Majukumu bwana bibi, ndio maana tunaona tuonekane wiki, mwezi, saa zingine.
Mwezi huku una miezi miwili na.
Hivi round hii imeisha mwezi. Miezi miwili? Kweli?
Kweli.
Sijaonekana.
Haya.
Sio mwezi mmoja.
Aka.
Miwili.
Miwili.
Siku 60 sijaja kuja kumuona bibi yangu. Kweli? Nimeshaanza kukusahau kwani? Mbona mimi sijakusahau? Kwa nini nisije miezi miwili?
Na mimi sijakusahau.
Wago unanikumbukaga? Unakuwa unasemaje ukinikumbuka?
Nasema mbona kimya?
Wewe mjukuu mbona haji?
Mjukuu mbona haji?
Au kaanza kuniwazia vibaya, sema labda mjukuu kashatutelekeza huyu.
Sizungumzi hivyo. Kwa sababu mtu wenyewe una mashughuli mengi. Huku huku.
Mambo mengi.
Mambo mengi. Ndio.
Vipi lakini maisha yakoje?
Safi tu.
Kila kitu kipo vizuri. Watoto wako wale wa Ulaya wanasemaje?
Kama kawaida natukumbuka.
Waga wanawapigia?
Natupigia, natuletea vitu.
Na tena waliwaletea lini? Waliwaletea lini?
Walituletea mwezi ule.
Na bado mpaka sasa hivi vipo vinatumika.
Bado vinatumika.
Kwa maana yake masuala ya kula na masuala mengine yote yanaenda vizuri.
Yanaenda vizuri. Hapa tunacho nani mawili tu ndo yanaotugomba hayo.
Nini?
Umeme na maji hayo.
Na kile choo hadi leo hakitumikaje.
Kile choo mpaka leo hakijatumika.
Kwa nini wakiwapigia simu msiwaambie? Walisema watashughulikia, alafu watu wao tayari walikuja watu.
Wanakuja. Walikuja, mtu mmoja alikuja.
Walikuja lini?
Alikuja mwezi ule na alafu wiki hii alikuja.
Alikuja kana anasemaje?
Atashughulikia, tushapeleka fomu tayari nani serikali ya mtaa. Sasa bado yaje kuchukua tu, alikuwa na matatizo. Sasa hivi jana tumempigia simu asema bado niko Bagamoyo.
Akirudi Bagamoyo huko ndo anakuja kuchukua
Anaitwa nani?
kitambi.
Kitambi. Sawa. Mambo mengine vipi bibi?
Safi tu.
Basi mimi nikiona sijapigiwa simu na babu najua babu huyu mzee, maana huyu mzee achelewi kunikataa huyu. Ndio maana mimi nikijaga na kujaga kuwahi kwanza kwa bibi yangu hapo. Huyu mzee huyu mjanja mjanja huyu. Si ndio? Babu leo kimekupata.
Upatikani, ukipiga upatikani. Ukipiga upatikani. Sasa si ndio maana?
Mbona simu yangu iko hewani? Labda ananipigia mzee afu anakuta busy ndo anajua sipatikani.
Ehe, ndio hivyo hivyo.
Lakini sasa bibi, wewe uje kumwambia hata babu hata siku moja bana, pigieni basi mjukuu aje. Uje kumwambia hata siku moja.
Sijamwambia.
Kumbe unikumbuki.
Nakukumbuka.
Una wajukuu wengi wanakutazama hapa, amenituma nje nikusalimie.
Nakukumbuka, lakini najua majukumu. Na kuchukua na huu ugonjwa huu unatutisha huu.
Corona. Kwa Kiswahili inaitwa uviko.
Uviko.
Uviko 19. Unaona?
Ushachanja?
Mimi muda sio mrefu nitaenda. Wewe je?
Huku bado haijanani, huko wenzetu mnasikia huko imeshaletwa, washachanja, wanachanja.
Na wewe si utachanja?
Ikija nitachanja.
Na babu kasema atachanja.
Ne, wote tutachanja.
Na mimi nitachanja.
Nani? Kinga.
Najikinga na corona. Au tunajikinga na uviko.
Na uviko
Uviko 10 na ngapi?
19.
Uviko 19.
Sawa.
Nimefurahi bwana kukuona bibi yangu.
Na mimi nimefurahi kukuona.
Leo pishi ilikuwa pishi, afu mnaonekana ametoka kula muda sio mrefu. Nimekuta na milango pia imeifunga kabisa, hamtaki ujinga.
Upepo ukiuacha kama vile basi upepo unavyokuja kwa nguvu unavunja nani kwa nguvu namkwambia una kama mtu kasukuma upepo. Upepo bora tufunge tufunge.
Ila sio mbaya. Sawa bibi. Nini afya vipi?
Afya safi tu.
Iko good. Sema bibi, Mungu anakupendelea sana. Miaka mingi unayo, umwagi wala nini, uko gado.
Kuumwa kawaida.
Unamwaga kwani mara nyingi nyingi?
Sio mara nyingi nyingi sana. Naumwa kawaida tu basi.
Nilipokuita mara ya kwanza nilisikia kicheko hicho hatari. Kwa nini ulicheka kwa sauti kubwa sana? Ulifurahi?
Nimefurahi kukuona.
Mjukuu wako. Bibi, leo umepika ugali na maharage. Nimecheza machari. Uongo? Uongo kweli?
Umeyajuaje?
Nimeona kuna kamchuzi kale pale.
Cha maharage.
Alafu bibi ndo, kwa hiyo bibi bwana, ngoja niinuke kwanza. Bibi anaishi kizamani. Hivi kweli bibi ameshindwa kuniambia mjukuu wangu niletee nani kijiko kweli, angalia.
Pawa.
Upawa huu. Kitu cha harage kinachotwa, kinamwagiwa pale. Kinachotwa.
Mchuzi unaenda tu. Kwenye mchuzi unaenda kwenye mboga.
Kwenye nini na nini unaenda?
Hicho hapo hata ukipikwa mchuzi kinatumika hicho. Pikwa mboga mboga majani hiyo maharage ndio yenyewe.
Nakutengenezea nani hichi babu?
Hapo mimi mwenyewe
Mzee.
Kweli mwenyewe.
hicho
Sasa kwa nini ulitengeneza? Kwa sababu gani? Kwa sababu unapenda kutumia hii, umezoea enzi zenu zile, au umetengeneza kwa sababu
kuzoea
ukaona hata ukiniambia mjukuu wako nikuletee kipawa haiwezekani.
Kama hivyo ukikuja.
chakuletewa si ndo tunachofurahi hiyo, kukuruka mwenyewe mpaka kitungi kingetungwa tungwa hicho utoboe na moto, lakini ukiniletea shukrani.
Jamani, mmeona hicho? Mambo mazuri ni swala la kuchota harage, weka hii, hata uji unaweka, mchuzi weka, yani inachota vitu vya kimiminika, vitu vya kimiminika.
Uje.
Hivi bibi unatumia pia kwa kukorogea?
Ndio, tunakorogea.
Kitu kizuri sana. Bibi, kwenye jagi umeweka nini jagi? Mbona kama kuna maharage huko? Umeweka nini kwenye?
Sio maharage hayo.
Chai
Hii ni chai? Bwana jamani. Chai jamani imewekwa kwenye jagi. Alafu kwa kawaida chai haitakiwi kukaa kwenye jagi. Inatakiwa ikae kwenye chupa. Na naona wazee wangu hawana, maskini ya Mungu. Babu, unapenda kunywa chai wewe?
nakunywa chai sana tu,
Kwa hiyo ukamwambia mke wako bana niwekee chai hapa.
ila chupa sina.
Jamani.
Tajaliwa kumbuka chupa niletee babu.
Ah, chupa eh. Haya, na kwa chupa na pawa. Alafu nimesahau bibi aliniagizaga bana na nili sahani.
Unaweza kumbuka kule, huyu nimpeleke babu na bibi, si ndio kinasaidia?
Alafu tatizo langu mimi nakujaga hapa nikiwakumbuka, yani sijagi kikazi, nakujaga kuja kuwatembelea. Ndio tatizo. Kwa hiyo nikitoka tu mimi nimepita njia hii huku naona siwezi kwenda pengine, nakuja huku. Jamani, kitu cha chai hapa, hii ndio chupa yetu ya chai ambayo ndio sasa hivi natumika hapa. Na kwa sababu hatuna, basi wazee wangu wameamua weke hapa. Kwa hiyo kama utaguswa unaweza ukatupatia hela tukanunua chupa ya chai alafu na sahani. Bibi, ulikuwa unataka zile sahani za waje?
Sahani kama hizo hapo.
Aha. Sasa hizi sasa hivi hakuna hizi bibi. Bibi anataka kama hii hapa. Kama hii. Sasa hizi za kizamani, yani bibi anapenda vitu vya kizamani huyo. Hataki tu hata kujua kwamba maisha yameshasonga mbele. Anataka sahani ya hivi. Angalia hata jiko lake. Jiko lake ni yale ya nyuma kidogo ambaye ingawa watu wengi wanatumia, lakini lile hivi studio
Nunua siku ile ishabomoka.
limeshabomoka.
Silo hapo. Kalitupa nje sijui lile nimenunua juzi hilo.
Sio mbaya. Kwa hiyo bibi hapa jioni nini mnakula wali hapa? Bibi leo nakuchunguza chunguza. Hilo harage.
Ugali.
Ndio maana mzee ananenepa huyu. Cheki harage hilo lilivyo nona. Alafu bibi bwana, mjukuu wako amekuja hata umpikie ugali hapa. Bibi, nimefurahi bwana. Nimefurahi, nimekuta wazima, naendelea vizuri. Taarifa za kuhusiana na kupata chanjo ya corona unazitolea wapi? Hizi taarifa za kuhusiana na kupata chanjo ya corona, mpaka unajua kabisa kwamba kuna kuwekwa chanjo ya corona, unajulia?
Tena wanatangaza humo kila siku. Kuna redio humo, si kuchanja tu wanahimiza
Ah, unakuwa unasemaje?
Siku zote.
wanachanja kila siku wanatangaza kuchanja.
Kuchanja kumbe sindano, sio kuchanja. Kudunga sindano.
Sio mbaya. Sababu si uje ukae huku, mbona unakaa peke yako bwana? Hautaki tuongee mzee au? Ndio basi tukae hapa.
Sinaogopa.
Unaogopa nini mzee?
Ushakuja mwenyewe, mimi nikae pembeni.
Kwa nini ukae pembeni babu?
Ndio nakupisha mwenyewe.
Unaonaga nampendeleaga bibi sana, eti babu unaniambia eti mimi tu kijaga unaongea na bibi yako tu mzee mzee.
Hapana. Hii furaha toka zamani hapo. Babu kumfuata wajukuu kuja kuongea naye.
Alafu tukija nakimbilia kwa bibi tunamalizia kwa babu.
Hivyo hivyo.
Au pendage unatamani tuanze kwako?
Hapana, bibi namba moja. Hata naona hata kuumbwa kwenyewe wameumbwa wanawake ndio wanatuzaa sisi.
Alafu babu, mbona macho yako mnazidi kuwa vidogo?
Si nikwambia na umauma haya.
Uma gani unaumwa nini?
Hayaone siuguli lakini hayaone.
Bado si kama vile vile siku zote. Si kama vile vile siku zote.
Kama vile vile.
Ukiachana na nani na wale ambao watoto wako niseme wa hiari ambaye wanakuaga wanaagiza watu kuja hapa. Kuna watu wengine labda wanakujaga huku.
Hapana, ni wao.
Ni wao tu. Kwa hiyo chakula mfano kikiisha unampigia nani?
Yule baada ya nyinyi ndo yeye. Yeye alikaja siku safari tatu hapa.
Na kila anapokuja anasemaje?
Anaongea vizuri na chakula kuleta. Asema kama sio nyinyi ndo anatuma yeye na wale wale.
Watoto wenu.
Hata leo ameongea.
Amewapigia. Alikuwa anasemaje? Alikuwa anasemaje?
Yaani simu kuunganisha naona namba na ya mpaka kule ifike hii namba ya simu yangu.
Mwa mnawasiliana.
Tuwe tunawasiliana. So kila mara tu mpaka apatikane mtu apelekewe ndo itufike sisi. Hapana, nataka direct ifike kutoka kwake huko.
Mimi nafurahi bwana. Watoto wenu wale inabidi mwapende.
Wao wanasema corona tu ndio inatuzuia.
Wangishakuja.
Tulikuwa tunasubiri hiki kisha tu hiyo nyumba tufike tuione. Lakini tunazuiliwa corona, hata kutuchelewa kufika mjue corona.
Watakuja tu. Maisha mengine si yako fiti lakini.
Ndio piteni mbwani barakoa barakoa sio sana
Kwa nyinyi simpo nyumbani?
kuamini.
Nyie uzuri simpo huko nyumbani, hamwendi popote. Kaeni tu, tulieni, msoketoke, msiende kwenye mikusanyiko ya watu, tulieni hapa nyumbani. Maana bana mtu ambaye ana wasiwasi naye anaweza kumletea bibi corona ni wewe hapo. Wewe ndo kiguna njia hapa, tukitoka na kuona kule juu unakumbuka.
Mimi hata nikitoka na hiyo kitu wanaita ni barakoa ninayo.
Barakoa nayo. Ina miezi mingapi? Toka unayo.
Hata mwezi bado.
Ah, umenunua mwenyewe?
Nimepewa tu. Kanituma mtu nimpeleke safari yake, kufika kwenye mikusanyiko huko, akaingia kwenye begi akanipa, kwa sababu yeye alivaa na ile ya kibage ndo akanipa, ndo kaniachia moja kwa moja. Ninayo
Lakini ni mpya alikupa.
mpya. Ndo nimeanza mimi kuvaa hizo za kushona hizo.
Barakoa za dukani au zile za kushona? Kwa hiyo unatoka unavaa barakoa, ukirudi hivyo unaiweka ndani.
Iko ndani humo. Nikitoka hata kama kwembe natia mfukoni.
Alafu kwembe unapapenda eh?
Kwembe si ndio kule, si ndio mjini kwetu, sawa na Mbezi, Kwembe Mbezi.
Sawa babu, mimi nimefurahi bibi, kwa pamoja mimi nafurahi kuwaona. Nimekuja kuwasalimia. Nilikuwa napita hapa, nimetoka sehemu nikasema ngoja leo hii nije niwasalimie. Nimetoka tu maeneo ya karibu na hapa, lakini kama unatokea Mbezi hivi. Nilipofika usawa ile njia nikaona kuiacha njia nisije nikajisikia vibaya. Nikasema niwe ninacho sina, mimi nitakuja tu, nitakuja kuwasalimia na maisha mengine yataendelea, si ndio? Wajukuu zenu pia wengi wanaotazama sasa hivi walikuwa wamewamisi, nikaona sio mbaya pia ni rekodi hichi ili wawaone kwa pamoja. Wakati mimi na furaha na nyinyi, basi na wenyewe wafurahi wakiwa wanatutazama, si ndio?
Sawa sawa, ila mimi naomba kuuliza nyumba ulisema bado hapa, bado hapa, bado hapa. Sasa mpaka hivi tunafanyaje? Na ile bado hapa, bado haijatengenezwa.
Ambaye wewe hapo unachokiona bado ni kipi?
Wewe ndio ulisema hapa, kwa sababu fundi na wewe ndio mnakaribiana. Wewe ndio unayeongea, fundi anatengeneza.
Kwenye upande wa hii nyumba ambacho ilikuwa bado ni umeme pamoja na nini? Pamoja na maji ili choo kifanye kazi na umeme uwake. Lakini kwa upande kwa nje ambacho ilikuwa bado ni kuzungushia nani simenti ama lipo kwenye madirisha ili yakae tu vizuri. Na simenti vipo eh?
Ilificha iko chooni kule.
Kwa hiyo
Wananiambia ile mwezi tu, isizidi mwezi basi itaspire.
itakauka, hamna shida. Lakini tu kitu ambacho nilikuwa nakitazama ni hicho hapo. Kitu kingine ambacho kilikuwa kinasababisha asiendelee ni kwa sababu nguvu pia ilipotea. Yaani baada ya kumaliza tu kujenga tukaonyesha jinsi ambavyo ipo, unaona tujaendelea, si ndio? Kwa sababu sikupata tena michango. Nadhani nakumbuka nilikuwa nasema kila siku natumia gharama zangu mimi kila siku ya Mungu. Nikija huku hapa hela nilikuwa na karibia miezi 4 au 5 mimi natoaga hela mimi za kwangu, si ndio? Kuwahudumia na kila kitu. Nashukuru pia na ndugu zangu hao ambao ni watoto wenu wa hiari wanajitahidi sana kuhakikisha hata kama sisi tusipokuwatafuta mwezi mzima, na waamini kwamba wenyewe wapo na watawapigia simu wataangalia maendeleo yao. Kwa hiyo mimi cha kwanza nikifikaga hapa natamaniki kujua mmeendeleaje, mmekula, mmeishi, mnaendelea. Ndio maana hata nilivyosikia tu kicheko chako nikajua bibi yuko salama. Sauti kubwa nikaisikia nilipoita bibi, nikaona mambo yako salama. Nyumba yenu pia bibi ile ya pale chini naona kama imebomoka bomoka, mlikuwa mnatoa kuni eh? Hii ya chini hapa.
Hata bado hatujatoa kuni.
Bado
Mbona nimeona imebondeka bondeka?
ile sehemu ile bomoka bomoka.
Au babu ushaanza kuuza kuni?
Hapana, tulitoa sisi wenyewe.
Mbona bibi kasema hajawahi kutoa? Babu.
Tulitoa wenyewe, bado tupo mle mle.
Achana na kule mbele pote mlivyohamia huku ilikuwa hakujaguswa kwa sababu kile chuma nilikuwa mnakaa mjawahi kutoa chochote. Sasa hivi nimekuta wote imebomoka.
Mle ndo tumo.
Nani?
Watu wanachukua watu usiku.
Sasa tuko huru. Hakuna mtu wa kumfanyia madhambi, sijui fulani huyo, kuko huru.
Itakuwa watu wanachukua afu ijulikane akina nani.
Huwezi ukasema huyu nina mwezi fulani, huwezi, hiyo dhambi.
Ndio.
Kwa sababu si tumeacha.
Ase sawa. Bibi, ngoja na mimi nikaonyeshe watu kile ambacho nakisema ili waone. Lakini yote kwa wote bibi, leo nimefulia bibi yangu hata 100 hapa sina. Yaani unaniona hapa nilivyo hapa? Yaani hapa natembea mimi tu, hata nikikamatwa na maaskari huko njiani kwenye gari, yaani inabidi sijui nipigie simu wapi huko. Unajua mtu anatembea na hata shilingi 100? Ndio leo mpaka naona aibu kuinuka. Na mzee hapa namwangalia, huyu mzee namjua mimi. Hapa nasubiria mwishoni tu, uongo?
Kufanyaje?
Kwani wewe unaniachaga hivi hivi?
Na
Bibi ananiachaga hivi hivi.
Akuachi hivyo hivyo huyo.
Hata kama naye milioni lazima nipige kibomu, si ndio? Babu leo umekula wachuya.
Hata hivi tunashuka wote leo bondeni, si ukafanya sisi hivi.
Unaenda wapi? Unafanyaje? Ah, babu, yani wewe tu ndo enjoy, bibi aga amekaa hapa.
So wewe yeye huyo hahusiki kufanya hivyo sana.
Na babu tungi acha bwana. Afu leo Ijumaa umeenda kusali wewe?
Si Ijumaa yenyewe ishaisha.
Umeswali? Unajua bibi yangu sio bibi niambia ameswali huyu? Ameswalia ugali tu hapo, wewe hajaswali, uongo.
Jenda.
Hajaenda. Alafu msikiti uko chini hapa hapa. Yaani babu nyumba ya tatu kutoka hapa ndo msikiti, lakini hutaki kwenda. Kwa nini?
So, hii siwe kwa nini?
Babu nenda msikitini basi. Unataka sisi nataka furaha yako iendelee hapa na huko mbinguni mbele za Mungu.
Yaani vile alivyo anavyoniona huyo huyo, kama ni maasi kama nini, basi yeye ananiona tu mtu wake.
Nani? Nani?
Mungu mtu wake.
Yaani hata umjui. Hata umjui.
Mungu kuna jina la pili?
Sasa babu turudi hapo. Kwani wewe ukiswali kuna nini? Ukiswali?
Sio mbaya.
Inabidi uswali basi, afu waga unaenda usikiza mawaidha umjue hata Mungu.
Simjui.
Ujue jinsi ambavyo ukuu wake uko.
Sasa nitakosaje kumjua? Mimi naishi mbele ya nani?
Kwani mwanzoni uliambiwa unaishi mbele ya nani?
Bila Mungu nafikiri mtu utaishi vipi bila? Kama unaishi ujue Mungu unamkumbuka.
Ah, wewe unamkumbuka kwenye nini? Kama swala ufanye.
Jina lake hiyo ndio jina tukufu.
Kwani jina ndo swala? Jina tukufu, lakini je, unaliabudu hilo jina lake?
Kulifanyaje sasa?
Si kwenda kuswali msikitini. Babu uendagi.
Siendagi ndio.
Sasa kwa nini usiende?
Sio nitafanya kufuru leo kwa kuwa ninaongea na wewe. Naenda na Mungu na nikikuongopea wewe si namuongopea yeye.
Sasa kwa nini usiende? Ugumu uko wapi?
Sio kwa nini ukisema hivyo ndo unazidi kunichoma moto. Wewe igiza.
Sasa kumbe unajua kwamba usipo na sasa babu, wewe umebakiza nini kwenye maisha haya hapa?
We nikumbushe kumbushe tu bana kaswali.
Babu, umebakiza nini kwenye maisha haya hapa?
Babu kaswali.
Ushaishi maisha yako yote ya starehe, ya sio ya starehe. Tayari sasa hizi umetulia. Hata sasa hivi tu uzeeni kidogo unashindwa kumalizia kwenye kuswali.
Unajua mtu wa mazambi mazambi tu.
Kwa hiyo ni mtu wa mazambi.
Sasa nitakataa kwa nilichokifanya sana. Kama unasemaje hujaingia msikitini, si ndio mazambi hayo?
Ndio uende, unasubiria nini? Mungu anakusikiliza. Utakuwa mfanya makosa miaka 80.
Huko nilikotokea mpaka hivi sasa hujui karibu wapi. Sasa nifike tu nikaeleze yale nilokosa kuyafanya.
Yaani unasubiria ufe ukajibu kule. Ila kujitetea hapa sasa hizi wewe.
Hakuna wa kuniuliza.
Wewe una uhakika?
Na tunaulizana na wewe tu.
Sasa ndio hivyo, yani iko hivi babu.
Huko ukifika kama sifuri utaona sifuri huyo.
Sasa cha kufanya sasa, wewe unanisikiliza mjukuu wako nisikilize. Unanisikiliza mjukuu wako nisikilize.
Mimi
Unanisikiliza mjukuu wako ama unisikilizi?
nakusikiliza vizuri
Kama unanisikiliza, nimeshakwambia mara ngapi uende kuswali.
kila unapokuja swali.
Nakwambia uende kwa swali. Sasa kwa nini usifanye hivyo kwa ajili ya kunifurahisha mjukuu wako?
Aha, basi nitakufurahisha.
Unaanza lini?
Tunakubaliana, nitafanya.
Bibi, nitakuja kukuletea simu na wewe ya kwako, sawa? Kisimu kidogo kama cha babu cha kwako. Alafu nitakuwa nakupigia simu kila siku uniambie ukaenda kuswali. Sawa bibi? Ehe. Alafu mzee sio unavaa vibagarashe tu hapa alafu kuswali utaki.
Hizi nguo tu hizi mapambo tu ya mtu, mimi nivae hivi hivi inaenda tu, hii suna tu.
Hiyo sio pambo la mtu. Ndio, ndio. Sasa kama unajua ni suna mbona?
Mbona najua hayo yote.
Sasa mzee si uende sasa msikitini kama unajua kila kitu. Usharidhika na maisha haya? Usharidhika. Hukumkumbuka hata Muumba wako.
Yote tu nimeridhika na yote ananistua yeye Mungu, kukumbuka ile kukumbuka ile, Mungu huyo huyo.
Basi fanya kitu kimoja babu, sawa? Nenda kaswali, si ndio? Ili ujitengenezee njia yako mapema, ingawa hukufanya yote, lakini Mungu bana mja rehema sana. Yaani anachokifanya yeye anaweza kukusamea miaka 80 yote leo tena mabaya kwa sababu tu ya kuamua kubadilika, si ndio?
Mimi hilo sio gumu. Mbona Ramadhani nafunga siku 30 haipungui.
Ndio, ndo vizuri. Sasa na sawa, unafunga vizuri, lakini sasa swali. Sasa kama sasa hizi umekuwa mgumu kuswali, Ramadhani unafungaga afu uswali. Ndio changamoto yako. Yaani umefunga unaacha kula tu. Sasa funga bila swala mbona kama haikamiliki?
Navyoambiwa kukifunga alafu malizaji fanya hivi basi Ushakamilika.
Babu, funga yako inakamilishwa na swala yako. Sawa? Kwa kila unapokuwa unafunga mwezi wa Ramadhani hakikisha unafanya swala.
Sawa.
Si ndio?
Sawa.
Na swala ambayo utakuwa isimamie sasa hivi, simamia swala 5.
Sawa sawa.
Una uwezo wa kuswali sasa hivi, wakati huu una nguvu hizi chache za kuwa nazo, Mungu akubariki, amekutoa kwenye magonjwa, amekutoa kwenye mambo yote mabaya, jaribu kufanya swala.
Sawa sawa.
Si ndio?
Nakubali.
Ukishafanya hivyo basi utakuwa mtu mzuri, si ndio? Na hapa sasa hivi utakuwa unaisafisha amana yako ya mbele.
Sawa sawa.
Fanya hivyo, sawa?
Sawa.
Mtazamaji, mimi nadhani nimeshaongea na babu na bibi. Usije ukajua issue ya nani tu ya babu.
Ndio, wote.
Swaleni jamani.
Ndio.
Bibi mwenyewe uswali. Yaani kwanza hata hujawahi kujaribu.
Najaribu sana.
Mara ngapi? Leo Ijumaa umeswali?
Ijumaa tu ndo siswali.
Kwa nini sasa kati ndio Ijumaa kuu sasa hivi?
Ndio hivyo. Sijawahi kuswali.
Alafu bibi, mbona mnapenda kuishi kidhambi dhambi kwa nini? Fanyeni basi swala. Sawa?
Sawa.
Utaanza kuanzia lini?
Wewe mimi nalema wewe na swali.
Kasema hajawahi kuswali.
Ijumaa tu nimekwambia, sio kama hiyo swala.
Ijumaa ndo inabidi sasa uswali.
Ehe.
Si ndio? Haya, tuahidi sasa, waambie watu kuanzia sasa hivi nitakuwa nafanya swala.
Kwa sasa hivi nitafanya swala.
Unaniahidi? Na nikwambie kitu sasa bibi, yaani usipofanya swala wewe na mzee hapa, sawa? Yaani mimi hata nikiwa niko nyumbani nafsi yangu itakuwa inauma. Kwa hiyo nikiona nafsi inauma tunakuwa najua mjaswali amfanyi swala. Upo?
Nipo.
Kwa hiyo nikishagundua kwamba nafsi inauma mtakuwa mjafanya swala, kwa hiyo kitakachofuatia sasa tawapigia simu tawaambia mnanikosea.
Sawa.
Tumkumbuke Muumba wetu.
Sawa.
Haya, sawa. Jamani, mimi nadhani kwa leo hii tunaishia hapa. Na tumefurahi kuwaona wazee hawa wawili wapo. Babu, vipi redio iko wapi? Umeuza?
Ndio ipo.
Umeme ukija hapa ndo utaenjoy.
Hiyo unaisikia?
Naisikia umeme ukiwepo hapa ndo utaenjoy zaidi.
Hiyo hapo hiyo
Betri.
ilisumbua sumbua hiyo, lakini nimeiweka vizuri.
Sawa. Mtazamaji, sisi tunaishia kwa hapa. Kwa wale ambao mlikuwa mnatamani kumsikia bibi na babu, nadhani mmemsikia vizuri kabisa. Tunakwenda kukuonyesha nje ambavyo amesema nyumba yake ishaanza kuharibuliwa haribuliwa, watu wanachukua kuni na nini, lakini pia wametulia tu, hawawezi kusema kutokana na kwamba hakuna kinachoendelea. Choo kipi kimeharibika? Ili la huku nyuma. Hakijafikiwa. Okay. Okay. Bwana, mimi naliona la kawaida tu. Twende tushuke hapo chini. Okay. Babu, mbona naona kawaida tu? Mbona kawaida tu? Aha, mtazamaji, kama ambavyo unaona. Mzee, unasema wapi hapo? Limefanyaje? Limefanyaje?
Lote la wazi
Kwa pembeni?
kwa pembeni.
Litakuja kuwekwa tu vizuri. Nadhani wakishamaliza kuweka, yani kinachotuchelewesha ni kwenye swala la umeme tu. Wakishakamilisha wakaweka hapo na maji, kila kitu kitakaa sawa. Kwa sababu litaanza kutumika, alafu maji yatakuwa yanahitajika na kila kitu, kwa hiyo patawekwa sawa na mambo yote yatakuwa yako vizuri. Na lile si hilo lo tu. Nakumbuka. Nakumbuka. Yes. Hii bwana ndo nyumba yao ya mwanzo kabisa ambayo walikuwa wanaishi, lakini sasa hivi hawakai tena hapa, wamehamia nyumba ya pili baada ya kuwajengea. Yaani simama mwenyewe kwa watu ambao mnafahamu, tukaanza kujenga hii nyumba mwanzo mpaka mwisho. Sasa hizi pamekuwa pachafu kwa sababu hapatumiki, lakini pia vitu vingine vinaendelea kama kawaida. Ukitazama kwa upande huu huku unaona ndio yale ambayo alikuwa anasema wazee kwamba watu wanachomoa chomoa kuni, waendelea kuzifanyia mambo yao kwa sababu wenyewe hawapo, basi unakuta hakuna kinachoendelea.
Huku mwanzoni wakati wanahamia kule pote palikuwa pameziba hapa, lakini ukiangalia sasa hivi hapa miti makuni yote yamechomolewa, hali ya kuwa wanajua kwamba wazee hawakai, basi usiku au muda wote wanakuja wanachomoa, wakishachomoa basi hakuna kinachoendelea. Tazama mpaka kule mwisho, hicho huko cha mwisho ilikuwa ni hicho ndo chumba ambacho walikuwa wanaishi wao. Ukitazama vizuri hapo unaona jinsi ambavyo pamechomolewa chomolewa pote. Yani tazama, yani saizi hadi ndani panaonekana kiasi kwamba yani sijajua watu wanaishije hapa, lakini imagine unaamua kuwadhulumu wazee wa watu, kwa sababu mzee alikuwa na uwezo kuzikusanya zote akauza hata akapata shilingi 20,000 10,000, lakini mwisho wa siku watu wamezitoa zote. Imagine upande wote wa mbele wameutoa, wameenda kupikia, wameendelea kufanya mambo yao, lakini wazee wa watu hawajawahi kuchukua hizo kuni zao, ila hivi vyote ambavyo unavitazama ni vya kwao. Hicho ndicho ambacho kipo mpaka sasa hivi hapa. Lakini pia sisi tunafurahi kuona kwamba tunafanya yale ambayo yanawapendeza watu wote wanaotuzunguka na wale wote ambao wanatufuatilia. Yote kwa yote, nashukuru kwa watu wote ambao wamekuwa wamepambana mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha vitu hivi vinakaa sawa. Lakini pia nashukuru ndugu zetu ambao wako pamoja na sisi wakati wote kuhakikisha tunapata kile ambacho tunakistahili kwa muda huu. Maximum TV hususan Sad Moment imerudi rasmi, na sasa nitakuwa nakuletea matukio kama ambavyo mwanzo ilikuwepo, na tutakuwa tunaweka namba kama kawaida za watu wahusika ambao tunawatangaza ili mradi tu mambo yakae sawa. Lakini pia hapa hapa nikupe taarifa juu ya yule kijana anayekwenda kwa jina la Karim, yule mtoto ambaye amevimba jicho hapa. Kwa sasa hivi hapa tumepata mtu ambaye amesema yeye atagharamika na kila kitu kuhusiana na matibabu ili mradi waendelee salama. Lakini pia ameshapelekwa hospitalini, imegundulika majibu kwamba tatizo lake ndo kansa imeanza, yani ana tatizo la kansa lakini ni vimelea, yani kiasi kwamba kansa ndo inaanza. Kwa kumbe basi wakati amekaa katika hali ile ya jicho lake kuharibika kwa muda mrefu sana na kutokufanyiwa matibabu ya aina yoyote, maana yake sasa kilichofuatia ni kansa ikaanza kujitengeneza. So tunasubiria kwa uwezo wa madaktari tuone wenyewe watafanya nini ili mradi yule mtoto aweze kukaa sawa. Lakini pia tunashukuru watu ambao wamejitolea na kusema kwamba watasimamia, na ndio maana unaona sirushi hichi kipindi kwa sababu kuna watu wamekaa rasmi wamesema watagharamika kwa kila kitu na wametuunganisha na madaktari pia kwa ajili ya kuendelea kufanya huduma za yule kijana. Hicho ndicho ambacho kipo. Nashukuru wote ambao mmemchangia na mnaendelea kumchangia mpaka hivi sasa. Lakini pia mkitaka kujua taarifa yote juu ya yule kijana na wote ambao tunawatangaza hapa, endeleeni kutucheki kupitia Maximum TV, maana kuna vitu vingi zaidi vinakuja kwa ajili yako. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na mwanangu Kiriku, anahakikisha tunaonekana vizuri kabisa na kuonekana katika namna ya kipekee. Hii ni Sad Moment kutokea Maximum TV. Naitwa Zahir Hussein. Till next time.